Mirathi, mirathi, yeah. Mirathi, mirathi ya urithi.
Simama. Shika. Hakikisha unaimarisha ulinzi hapa. Nadhani utakuwa umenielewa, si ndio?
Alafu ngoja kwanza. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Jana nilikutana na binti bwana. Katika pitapita zangu za njiani pale, nikakutana na binti akaniita. Nikaenda. Cha ajabu, alikuwa anamuulizia mzee Sabugo.
Mzee Sabugo wewe unamjua mimi?
Tena ananiambia nimpeleke kwake.
We. Kwa ikawaje?
Nikakimbia.
Macho duzu, mtaalamu wangu, huu mguu unaona ulikuwa unakuja kwako, na wewe unaenda wapi mtaalamu wangu?
Hivi mzee Sabugo, siku hizo unanichukulia kama makalio yako, si ndio? Eh? Sikia. Kama wewe ndio uliokuja nyumbani kwangu ukamchukua yule binti, tambua kuwa anaishiwa pawa. Pawa pawa. Unaishiwa pawa.
Unamaanisha nini mtaalamu wangu Macho duzu? Usitaki kuniambia si watu wametoweka kwako, na mimi sihusiki na lolote lile.
Wewe Sabugo, hujahusika humu ndani? Sikiliza nikwambie zombi. Nikigundua umehusika humu ndani, nitakufanya kitu kibaya sana. Tena sana tu. Na kama wewe hujahusika, basi yule kijana aliyefariki miaka 3 nyuma atakuwa amerudi na kumchukua. Naomba unipishe niondoke. Sikia?
Nani? Na mbona unafanana na kaka yangu? Na hapa nipo wapi?
Dada, mimi ndiye Kidungu. Najua kuamini si rahisi, ila mimi ndio yule mdogo wako mliopotezana muda mrefu. Na wewe cha kushukuru tu ni kuniona mimi nikiwa hai.
Hapana. Wewe sio kaka yangu. Na kama ni kaka yangu, basi nionyeshe ile alama aliyotuachia mama tukiwa wadogo.
Tatizo tu ni alama. Haina shida. Sotono, Sotono, Sotono. Aidan Meraputra.
Kaka, nimekaa miaka yote hiyo mwenyewe umeamua kukaa mbali na mimi kaka yangu, kwa nini lakini?
Hapana dada yangu, ila ni hila tu za wanadamu. Nyamaza basi. Basi basi dada yangu, sipendi kukuona ukiwa unatoa machozi. Nyamaza basi, mimi niko.
Unaniahidi hutaniacha tena?
Siwezi nikaondoka tena.
Wazazi, wazazi hawajui, wametuachia wadui, kisa mirathi. Damu, damu, damu inamwagika, machozi yanamwagika, kisa mirathi.
In the end of the mess and the time of the magic is the destiny of a great kingdom rests on the shoulder of a young boy. His name Duzu.
Kijana, ninachotaka ni yule binti. Kwa hiyo naomba unipatie, maana nilikuja kilingeni kwako nikashindwa kumchukua. Naomba ufanye haraka.
Nimekunyoshea kidole mara tatu nikiwa na maana. Mimi sio kijana tena, hilo neno futa akilini mwako. Naitwa Duzu wa Duzua. Unataka nikumwage maziwa, si ndio? Nikupige focus.
Sikiliza, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, au unataka nitumie nguvu katika hili?
Kwa nguvu gani hasa? Naona umenitonesha mshono, si ndio? Kipindi mdogo nisha kushonwa.
Binti, inaonekana amekusaidia ni kijana, si ndio? Alafu wewe kijana, wewe ushakufa miaka 3 ya nyuma iliyopita. Na hapa duniani tena umefuata nini?
We mzee, naona unajisaulisha, kumbukumbu zako haziko sawa. Umesahau kama huyu ni ndugu yangu?
Ndugu, si ndio?
Unauliza uone au? Na inavyoonekana we mzee, sijui ni muanga, maana kila siku na vazi lile lile. Na hiyo sura yako ni inaonekana ni mtu ulioungua na moto miaka ya nyuma huko.
Mzee, nadhani umesahau kuwa unashambulia mtu aliyekufa. Unashambulia maiti, sio? Mimi ndo Kidunga bwana, mzee wa kumumusa. Unyanyu unzu.
Mkuu, vipi? Unaonekana umepanguswa kizazi, maana kwa ulivyodondoka hata mazingira huku chini naona hayapo sawa kabisa. Na kwa nini ulienda bila kutupa taarifa? Eh?
Ina maana nimefurahi sana.
Hapana, hatujafurahi. Vipi huko utokako kuna usalama kweli? Maana ujio wako sio wa kawaida. Eh?
Hauja kunyandua kweli huko? Maana hadi kipara kimepauka.
Hebu nipelekeni ndani kwanza. Nisaidieni. Saidieni basi.
Mm. Leo ndo umeona msaada wetu eh.
Saidieni huko.
Dada, haya mazingira yote unayoyaona ni mazuri na pia yanavutia kwa macho. Kwa sasa ndipo yatakuwa makazi yako.
Kaka, na bwana ni hapa na sio kwa shangazi.
Dadangu Siwa, Kwa sasa kwa shangazi kuna matatizo makubwa sana. Kwa hiyo itakupasa tu uishi hapa.
Na kama kwa shangazi kuna matatizo, kwa nini tusiende kumchukua shangazi tukaja kuishi naye hapa?
Dada yangu Siwa, usichokielewa wewe ni kitu kimoja tu. Huyo shangazi unayemzungumzia hapa ndiye kisababishi kikubwa cha matatizo yanayotokea mpaka sasa katika familia yetu.
Matatizo? Matatizo gani hayo?
Si watu. Kwa sasa siwezi nikakueleza kitu chochote kile, ila muda utakapofika nitakueleza tu. Na kwa sasa nakuomba unifuate. Sikia dada, haya mazingira na ile jiwe unayoiona ndiko nilipohifadhi mirathi kulingana na sababu tu za kiusalama, na inatafutwa na watu wengi sana, na watu hao wote si wazuri. Sasa unatakiwa uichukue, nyosha mikono uichukue hiyo mirathi.
Sawa kaka, nitafanya hivyo kwa sababu umetaka. Haina shida.
Jaribu dadangu, usikate tamaa.
Simameni nyie.
Tena naomba mnisikilize kwa makini. Sitaki kubishana wala kuzozana na nyie. Ninachotaka ni mirathi. Haya, nipatieni.
Kaka, sihitaji uwe.
Sikutaka kutumia nguvu, ila naona unataka kutambua mimi ni nani.
Dada, tuondoke.
Nikwambie kitu dadangu, unajua wanaoitaka mirathi ni watu wengi sana, na wengi wao ni wabaya, hawalali wala hawapotezi muda. Macho yao yote yanatutazama sisi kwa sasa dadangu.
Ndiyo kaka, lakini hiyo mirathi ina nini mpaka inafuatiliwa hivyo?
Dada, ni stori ndefu sana, nikisema tu nikusimulie siwezi nikaimaliza. Kwa hiyo cha kufanya tu, endelea na kupika, nitakusimulia kesho, tule kisha tukalale. Nadhani umenielewa.
Sawa kaka, ngoja mimi nipike.
Yaani dadangu, unavyopika hapo unanikumbusha sana mama
Mtaalamu wangu, nimekuja kama tulivyokuwa tumekubaliana.
Bila kupoteza muda, nadhani unaona kabisa huu ni usiku wa manane, giza totolo. Yaani hapa watoto wa mjini wamelala mashuzi tu, wanafanya kupishana kama treni. Zina litata, zina litata, uzelemata, haya. Sabugo kishingo, we kishingo, sabugo kishingo. Inatosha. Unaweza ukavua upala wako kidogo ni uone.
Hakuna shida mtaalamu.
Safi sana mzee Sabugo. Zina litata, zina litata, uzelemata, duzua duzua. Zina litata, zina litata, uzelemata. Haya. Bobeo de say and quick, bobeo de say and quick, bobeo de say and quick. In the arena of the message, the time of the magic is the destiny of the great kingdom placed on the shoulder of the young boy. His name Duzu.
alipokuwa amekaa hapo, wewe umekaa pale, tulikuwa tunaishi maisha yenye furaha sana. Ila kwa sasa kinachosikitisha zaidi, mamangu kwa sasa hayupo, katoweka ulimwenguni.
Lakini kaka, hayo yashapita, tuachane nayo bwana.
Sawa.
Mimi ngoja sasa nipike hapa, maana najua kakaangu na njaa sasa hivi. Maana naona jicho lote liko kwenye ugali tu hapa.
Zina litata, zina litata, uzele mata. Haya. Tamwe, hapo wewe ni mpya tena, sio used. Mzee Sabugo.
Naam mtaalamu.
Kuanzia sasa unaweza ukafanya lolote lile, yaani sawasawa na chupi, sio ya mtumba tena, hiyo ni ya dukani, sio tena used. Funika upala wako kwa sababu ndio uchi wako. Zina litata, zina litata, uzele Sabugo. Haya.
Kumbe ni wewe kaka.
Ndio mimi mdogo wako Kidunga. Nadhani unaelewa kuwa Kidunga hanaga miyeyusho, muda wote ni unyanyuzu tu. Na kuhusu kufika hapa, nimefika muda mrefu sana, na nilikuja kukusalimu tu.
Sawa kaka, karibu.
Neno karibu hata usipolisema ningekaribia tu, maana kwako ndo kwangu.
Mbegeli, mwenzio Tinde yuko wapi? Na kwa nini hajafika mpaka saizi?
Mkuu wangu, kwangu mimi sijafahamu, Ila kwa jinsi ninavyopenda kutafyanga, yani mzee wa kula, naweza takuwa ameenda kukata gogo.
Ah, kumbe hawa ndo wanaomzunguka Macho Duzu. Sawa, sasa hapa nimepata kitu kizuri cha kwenda kumwambia. Ah, asinione. Sasa hapa nimpigie simu mkuu. Yaani nimpigie simu. Nimpigie simu? Hapana. Huu umbea ni wa kufikisha wa moto moto.
Kata gogo, si ndio? Basi sawa, mimi natoka. Akirudi naomba muimarishe ulinzi katika himaya hii. Nafikiri mnanitambua vizuri, mimi ndio mzee Sabogo.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Bobeo dosea leseni kukom, bobeo dosea leseni kukom. Yeah. Vipi Tindo? Mbona mkuku mkuku kama vigari vya mashindano? Kuna tatizo ulikotoka?
Ndiyo, kuna taarifa mkuu wangu. Yule kijana aliyepotea miaka 3 nyuma, nimemuona kwa macho yangu mawili na kipara changu cha form 4.
Unataka kuniambia kwa yupo na mpango kazi, si ndio?
Sio mpango kazi tu, inavyoonyesha ana mpango wa kukuua kabisa.
Mwambie asizidishe sifa kama mkojani. Kuzani kuwa utakuwa kiongozi, alafu unakuwa ngozi. Alafu kingine, taarifa yako ni ya kweli?
Ndiyo.
Na kama sio ya kweli au kaniletea taarifa kama za videmba buza, unatuma nauli vinakuja kwa miguu, kitakulamba.
Hapana mkuu, kwa CV za kipara changu nina akili 300. Nina uwezo wa kuona tukio hata ambalo linakuja kesho. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na mimi mkuu.
Basi njoo nikusalimie. Kama kalio vile. Unaweza kaenda.
Sawa mkuu wangu.
Kijana mchapakazi. Kazi nzuri kijana. Yupo mahiri. Na huyu kijana nimtafuta mimi. Kitamlamba. Kwa sababu mimi ndo duzu wa duzua.
Nimefika kusikiza wito wako Fufu. Sijui unasemaje.
Safi sana mzee Sabugo. Umefanya kama ilivyokuwa ada. Lengo langu nataka umiliki mirathi. Na ili umiliki mirathi lazima umuue mganga.
Ina maana unataka kuniaminisha nikimuua mganga na miliki mirathi?
Mzee Sabugo, hiyo ndio njia pekee. Hakikisha unamuua mganga.
Mkuu wangu, kwa sasa nahisi nimefika hatua za mwisho mwisho sana kukamilisha ile kazi ulioniagiza. Na si watu nimeshamwaminisha kuwa mimi ndiyo kakae.
Kidunga, kazi nzuri, kazi nzuri. Na mimi nilikupa hii kazi kwa sababu nakuamini, hutoniangusha. Lakini nikuombe kitu kingine, naomba usichoke, nenda kahakikisha unapambana mpaka uipate mirathi, kwa sababu ndiyo inaweza kunitoa kwenye kifungo hiki nilichofungiwa. Kitu kingine Kidunga, kijana wangu, kama kuna yeyote atajaribu kukupinga kwenye huu mpango, usimwone huruma. Pita naye kama panga au kama upepo. Shwa! Maana yake ua.
Nadhani unanijua mkuu wangu. Mimi ndiye Kidunga, mzee wa mimumuso. Unyanyu unzu. Naifanya hiyo kazi.
Baruza baruza, unaweza kwenda. Siku nikitoka kwenye hiki kifungo, haki ya mama, wana kijiji wote watanitambua, na kwa miaka niliyokaa hapa nitaoa wanawake 10 kwa mpigo.
Mkuu, vipi? Mbona una furaha sana? Au unataka kutangaza ndoa nini? Umechoka mambo ya hii ha bafuni kule tusabuni kidogo.
Tindo, umeweza utani wako, si ndio?
Sio ndoa tu. Kwa sasa ina paa kubwa sana. Hakuna kenge wala mbulula wa aina yoyote atakayekatiza katika himaya yangu. Mimi ndio Sabugo Sabugo. Yaani hapa tukishakwenda kumua mganga tu, mirathi tumepata kiulaini sana.
Wewe, mbona unatengeneza dawa kiuvivu hivyo?
Madamu.
Madamu wako nani? Wewe, kumbuka hiyo dawa ndio imemsaidia Aziz Ki kumpata Hamisa Mobeto. Alafu unaleta mzaa mzaa. Alafu kitu usichokijua. Leo unatakiwa utengeneze dawa 50. Alafu umekaa kaa tu hapo. Alo, nitakupeleka kwenu Sukumani. Tengeneza.
Nanhoi.
Mbona zungumzi? Aba ndo nini? Umeona nini?
Mkuu, unataka kuniambia mirathi inaenda kuwa yetu endapo tutamua mganga?
Mbigili, hilo sio la kuuliza. Ni kazi rahisi sana. Ni sana kuchukua tu makinda ya ndege kwenye kiota chake.
Wasije wakawa huduma kwa wateja. Hello?
Duzu wa duzua, taarifa.
Ndiyo taarifa.
Mzee Sabugo amesema anakuja kukuua na amedai kuwa akishakuua atapata mirathi. Kwa hiyo kuwa makini.
Sawa. Asante kwa taarifa. Wakati mwingine usije kuniambia.
Sawa.
Naona mzee Sabugo ashaanza kuleta tabia za kike. Anachamba na makopo matatu, wakati mtoto wa kiume unatakiwa urushie tu maji. Atajua mimi ni nani.
Vipi, mkuu ameingia ndani?
Ndiyo, kaingia ndani.
Mbona unashika pua? Umekuwa Alikiba?
Vipi, umejisafisha? Maana nasikia harufu ya kinyesi.
Kaa kimya. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Usifumbie macho swala ambalo hujaliona. Lione kwanza. Kama lijinga vile. Usisubutu kuendesha ndege na wakati we dereva wa guta.
Si watu, niamini mimi ninachokwambia, mimi ninachokwambia. Huyu unaishi naye hapo sio kaka yako. Niamini mimi ninachokwambia, mimi ninachokwambia.
Najua itakuwa ni ngumu sana kunielewa, lakini nataka nikwambie, unaishi naye hapo nyumbani, sio kaka yako, sio kaka yako.
Si watu unaishi naye hapo sio kaka.
Narudia tena, narudia tena, unaishi naye hapo nyumbani, sio kaka yako, sio kaka yako.
Huyo sio kaka yako, huyo sio kaka yako, sio kaka yako, sio kaka yako.
Unaishi na mtu ambaye, sio kaka yako.
Sio kaka yako, huyo sio kaka yako, huyo sio kaka yako.
Dada, huku unaelekea wapi?
Kidunga, unatoka wapi huku?
Hivi unajua kuwa sikuelewi kabisa dadangu.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Dada. Dada. Dada.
Kidunga, upo hapa? Na nimefikaje hapa?
Dadangu si watu. Nilikukuta njiani, baada ya hapo ukazimia. Na unaweza ukaniambia kile ulichotaka kusema?
Mbona sikumbuki chochote?
Dada si watu. Kuna kazi naenda kuifanya. Nitarudi hapa baadaye.
Karibu mzee Sabugo. Pia fanya unachotaka kukifanya kwa sababu najua kila kitu.
Nisikilize mganga, tena sikize kwa makini kabisa. Leo ndio itakuwa mara yako ya mwisho na mwanzo kuiona hii dunia. Sijui unanisikiliza? Na kwenda kuichukua mirathi kiulaini kabisa. Na kama unasikiaga usingizi au na komando, ndio leo sasa.
Kama unanawa, si ndio? Nisikilize wewe albino wa Kiafrika. Wanaume huwaga hatutawazi. Yaani tunarusharusha tu maji. Unatawaza makopo matatu, unamtawazia nani? Hivyo basi, fanya unachotaka kukifanya. Pole samaki pole.
Hatuna binadamu sababu ya mirathi. Tunatoana damu sababu ya mirathi. Wazazi, wazazi, wazazi hawajui, wametuachia wadui kisa mirathi. Damu, damu, damu inamwagika, machozi yanamwagika kisa mirathi. Tunarogana rogana, tunakosana kosana, tunazozana zozana, tunagombana gombana. Kweli pesa sabuni, sabuni ya roho inafanya ukoo, tunatwana roho kisa mirathi.